Jana kulikuwa na mchezo wa klabu ya Young African pamoja na Tanzania Prisons. Dakika za lala salama, Yanga anapata goli moja, goli likifungwa na Faisal Super Finest kutoka kule Zanzibar. Kwanza tumzungumzie Faisal. Kwa upande wako wewe ni mchezaji wa aina gani? Yaani hikuwa yeye yupo Yanga.
Ni mchezaji mzuri, ni wachezaji ambao sisi tunawataka Watanzania wengi wawe na vipaji kama vile. Kwa hiyo kwa sababu tukiwa na wachezaji wengi wa aina ile, naamini tutatengeneza timu ya taifa iliyokuwa bora. Faisal ni mchezaji mzuri, miongoni mwa wachezaji wazuri, pamoja na Faisal mchezaji wa ndani.
Hili swala la uongozi wa vilabu kutoa hela au kuahidi wachezaji kupata hela ili mwisho wa siku timu ifanye vizuri, hii naona kama vile imekaa kwa lengo la kuwapa hamasa vilabu vidogo vinavyoenda kukutana na vilabu vikubwa. Baada ya hapo vikienda kukutana wenyewe kwa wenyewe, zinakuwa ile ubora wao unakuwa hauonekani. Huoni soka letu linazidi kurudi chini?
Ni kweli ile ni lengo lao ni kutoa hamasa, lakini sasa hamasa yao inakuwa kama wanafanya kwa ushabiki, kwa sababu huwa wanalenga zile timu kubwa zinavyokutana, basi upande mwingine utasikia sasa watu huwa wanatengeneza dhana kwamba huyu hajatoa tajiri wa hii timu, ila kuna mchezo hapa umetumika kwa kusema kwamba itakuwa imetoa klabu A kumpa yule tajiri wa timu ili atangaze yeye jina lake, lakini hajatoa yeye.
Na inaposemekana kwamba mdhamini wa polisi nini Tanzania Prisons ni Yanga, pia ana udugu na GSM, hilo nadhani utakuwa unalifahamu. Imekuwaje yani huyu anaishabikia Yanga kiupande wa pili, alafu tena leo anakuja mbele ya waandishi wa habari anasema kwamba naeka kiasi fulani ili mwisho wa siku Tanzania Prisons ili iweze kupata ushindi,
Na ndio maana nikakwambia mwanzoni kwamba hawa inakuwa sisi ndo wanatuchanganya. Hii inakuwa ndio maana watu wanakuwa na mashaka kwamba kuna klabu inatoa pesa ila kupitia kama mwaka jana, msimu wa mwaka jana Simba ilienda kucheza Dodoma kule. Yule mbunge na mkuu wa mkoa wa Dodoma aliahidi pesa kwa ahidi Dodoma Jiji kama unakumbuka.
ambaye ilikuwa ni Peter Mavunde, na inavyosemekana kwamba Peter Mavunde ni Yanga.
Yule aliahidi pesa na kweli wale Dodoma walikaza, walipata sare kama sikosei. Ile mechi walitoka sare na wachezaji wengi wa Simba waliumia kwa sababu wale walikuwa wanacheza kwa huko wakiwa wanawazia hela. Kwa hiyo lengo lao hawa mabosi ni kutengeneza hamasa, lakini hamasa ambayo inatengeneza chuki baina ya klabu na klabu nyingine.